Bwana fresh, vipi hali?
Zima.
Bwana, tunatamba nje ndani, tuna fly Yanga Africa Sport Club. Mpaka saa hizi tuko nafasi ya pili. Tofauti ya poti mbili dhidi ya Azam. Kwa hiyo mpaka saa hizi sisi tuna fly, tunatamba nje ndani. Tuko
Furaha yako ni nini wakati ilikuwa ni mchezo wa Simba?
fly yangu.
Kinakupa
Kaka, mimi nitafly mpaka mwezi wa 4 tutakapokutana na Kolo. Kwa sababu gani? Mimi saa hizi sioni kitu ambacho kinaweza kikaninyima raha kwa performance, kwa sababu mimi nataka nikwambie kitu kimoja blaza. Kwa saa hizi magugu yamechanganyikana na ngano. Ngano hatujui ni ipi na magugu hatujui ni ipi. Tunaogopa kwamba saa hizi baada ya kupalilia unaweza ukachomoa gugu ukifikiri ni ngano, au ukachomoa ngano ukifikiri ni magugu. Kwa hiyo nataka nikwambie kitu kimoja blaza, kwa performance sisi tunakiri, wao makolo wanakiri hivyo, na sisi Yanga tunakiri hivyo kwamba Yanga kwa performance hii. Nataka nikwambie kitu kimoja blaza, kwa Yanga jinsi wanavyocheza, tuzungumze tu ukweli wa Mungu, kwa jinsi wanavyocheza kwa Tanzania bara, EF alitufunga, walikuwa wanasema EF EF. Kwa saizi unasikia tena kelele za EF, tumewazimisha goli la mkono la nyani limewahusu. Nataka nikwambie hivi, kwa performance ya Yanga sioni timu yoyote zilizobakia 14.
Kwa namna Simba alivyocheza leo, huoni kwamba itakugopesha wewe?
Bora Robertinho kuliko hata BENCHIKHA kaka. Wamechukua kocha wa Maluza. Wamechukua kocha wa Maluza. Wamechukua kocha wa Maluza.
Bora Robertinho.
Bora Robertinho kuliko BENCHIKHA. Robertinho alikuwa anachezesha mpira mzuri, timu ilikuwa ina perform. Ndio maana nasema hivi, kwa hali ilivyo Yanga bingwa back to back. Naitwa Kefa Chengula from Market Half London. Tutazidi kuwa mabingwa, waache waendelee kuzozana. Leo wanasema BENCHIKHA ni mzuri, si ndivyo? Leo wanasema BENCHIKHA ni mzuri. Akimaliza Krismasi mje mniambie Yanga bingwa.
Shika malizi kisma.
Ndani
Vunja viti hawa.
Wamejificha, hatimaye wamekuja.
Mechi walivunja viti, sawa?
Hatimaye wamekuja.
Wakasema mashabiki wa Simba wamefanya vurugu hapa. Leo hii tumeshindwa kucheza mle ndani kisa ujinga wao. Wamevunja viti hapo, sawa? Itakiwa tucheze humo ndani. Wamefanya vurugu wao kwa matokeo na ujinga wao na mechi yao jinsi walivyocheza, sawa? Lakini sisi hapo naona kuna mtu anarushiwa ngumi. Hamna shabiki yoyote anayepigwa hapa. Wameshangilia wanavyofurahi, sawa? Ally Kamwe anaanza kuzungumza, mashabiki wa Simba wametufanyia fujo. Mashabiki wa Yanga hapo wangapi hapa? Mashabiki wa Yanga hapo wangapi?
Mmoja huyo.
Hapa ugomvi uko hapa.
tupo tunatamba.
Kuna ugomvi hapa.
Kaka, nataka nikwambie kitu kimoja.
Kuna ugomvi hapa. Ally Kamwe na mashabiki wenzake wanaopenda mpira siku moja walivurugwa na matokeo.
Wanatetemeka, wanatetemeka, wapo hofu bini hali. Leo wanajifariji kwa BENCHIKHA. Nataka
Matokeo yapi hayo?
Tuliwashinda wenyewe, walijua wapo wapi shirikisho. Ile ni klabu bingwa.